Nilianza maisha ya soka katika timu ya vijana Kombezi ya Mwalimu Alfani. Ni mtu ambaye alinitoa katika mipira ambayo tunacheza ya Uswahilini, na yeye ndo akanileta kwenye mpira na akanifundisha. Na nikacheza pale kwa muda wa miaka miwili mitatu, nikaondoka nikaenda kwenye timu nyingine ambayo inashiriki kidogo ligi kubwa, ligi daraja la 4, Uruguay ya kule kule Tanga. Baada ya pale nikacheza muda wa mwaka mmoja. Akatokea mtu ambaye aliona kipaji changu na akataka kuniendeleza. Kwa hiyo alikuja nyumbani akaongea na familia yangu. Kwa hiyo alichukua jukumu yeye kwamba ni kama nakuwa mtoto wake. Abdul Bosnia akanipeleka African Sports. Sikusajili, lakini kwa nacheza African Sports, nilicheza kwa muda wa miezi 6 tu. Akaniambia sasa bana, nahisi kwa uwezo wako natakiwa bana utafute timu ambayo kidogo itakuwa inakuendeleza. Kweli akanipa. Nikafanya mazoezi, akanifanyia mpango, nikasajiliwa na Coastal Union. Nikasajiliwa Coastal Union kwa nakumbuka kipindi cha kwanza nilikusajiliwa kwa sababu ilikuwa hawakuniamini kipindi cha kwanza. Nakumbuka kipindi kile ni mtu ambaye mpaka leo mtu ambaye labda anaweza kusema nianza kushika hela yake ni Nasoro bin Salum. Aliwapa viongozi wa Tanga, bana kijana hapa mpeni milioni 1, mpeni na mkataba, lakini viongozi bana walinipa hela tu, lakini mkataba hakunipa. Na siku yangu pia ikawa ndo faida kwa sababu nimekula hela na mkataba sijapewa na nachukua hela mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona kwamba pia ni afadhali. Kweli kwa sababu hawakuniamini wakajua mimi sitacheza. Raundi ya kwanza sikucheza, nakumbuka raundi ya pili Coast wakamsajili Ahmed Morocco, yule kocha wa timu ya taifa Zanzibar. Na kweli yule kocha mimi mpaka leo ndo kocha ambaye namshukuru kwa sababu yeye ndo alinipa nafasi mimi nikacheza. Nakumbuka mechi ya kwanza Coast na Polisi Morogoro alinipa dakika 10 za mwisho, akaniambia na kuingiza kacheze, na mimi kuponi yangu ni kucheza ligi kuu, kwa hiyo kanipa dakika 10, niliziona nyingi sana. Baada ya pale raundi ya pili ikawa nice nafasi kwangu imekuja kwa sababu nilikuwa nina mtu ambaye ananiongoza, Faza Abdul Ahmed. Yeye ndo aliniambia bwana Banda, sasa hivi ni wakati wako wa kucheza Coast. Na kipindi kuna kina Juma Ajabu, akina Osman Tamimu, wale watu ambao wa Kongo nimewakuta, na kikubwa kwamba wao ndo walinipa changamoto na waliniambia bana Banda, sasa hivi ni wakati wako wa kucheza, kwa ananipa nafasi. Mtu kama Juma Ajabu mimi nilikuwa ananipa nafasi. Bana Banda, mechi hii utacheza wewe mdogo wangu. Kacheza pale Coast kweli, msimu nikamaliza. Msimu unaokuja Bin Slum huko anajua mimi na mkataba. Kumbe sina mkataba. Kwa hiyo Bin Slum ndo kabidi sasa wakataka kunipa mkataba. Kipindi hicho mimi na mtu ananisimamia, sasa utanipaje mkataba wakati nishacheza msimu wa kwanza? Itabidi tuongee tena biashara nyingine, ikabidi tuongee biashara nyingine. Wakanipa mkataba wa miaka 3. Kwangu sikuona ni mkubwa, unajua mkataba wa miaka 3 na ukiwa mchezaji unajiamini sio mkubwa, sababu itatokea timu itakuja itavunja mkataba. Kasaini mkataba wa miaka 3. Sikupata hela kivile kwa sababu nilikuwa naanza. Kwa hiyo target yangu ilikuwa kucheza Simba. Nikacheza Coast kwa muda wa mwaka mmoja. Mwaka unaofuata ikatokea bahati nikaja nikasajiliwa Simba. Nikaja nikacheza sababu ilikuwa ndo sasa mimi nilikuwa naenda kwamba nataka nicheze mpira kupita ndoto ya mzee, kwa sababu mzee mimi nikiongea naye hivi kama mshikaji ananiambia kwamba wewe huwezi kucheza kushinda mimi hapa, wewe waulize Tanga mimi ni nani. Sababu ilikuwa na jina na mpaka sasa hivi anamjua Tanzania ni nani. Nikawa na mimi nataka nicheze kupita ndoto zako. Nikaja nikacheza Simba, ni timu ambayo kacheza mzee. Nikaona kwamba nafuata ndoto zile zile. Nasema sasa nikacheza Simba miaka 3, lakini nikasema bana nahisi hapa muda unatosha, mimi siwezi kucheza zile ndoto ambazo mzee yuko nazo. Ngoja nimpite ili mimi nitengeneze story yangu mwenyewe. Kwa ndio katokea bahati nikacheza Baroka South Africa. Unajua mimi katika familia nimetoka katika familia ya kimaskini sana na familia ambayo nategemewa. Yaani mimi leo hii ikisema Banda anaanguka hapa itakuwa nyuma umeangusha karibia watu 50 nyuma. Ya, kwa sasa ikatokea nimeenda timu ya taifa, tumeenda kempu nakumbuka Uturuki. Nikatokea nimeumia nyama za paja. Na nikaambiwa nipumzike nje ya uwanja zaidi ya miezi 5. Sasa nikafikiria na familia yangu mimi nakaa nje ya uwanja, je nisiporudi itakuwaje? Na elimu sina. Kiliniumiza sana. Lakini mpaka nimerudi uwanjani nilishukuru sana. Mimi katika maisha yangu hasa kitu ambacho mimi nafurahi au kitu ambacho mimi mpaka leo nafurahi, mimi ninapoona familia yangu, ninapojiona mimi mwenyewe kwamba ilikopo zamani Abdul Bosnia amenisaidia mpaka nimefikia hapa, lakini sasa imefika hatua kwamba mimi sasa hivi ni wakati wangu mimi wa kumsaidia Abdul Bosnia na familia yangu. Kwa mimi mpaka leo hapo kwamba kitu ambacho mimi nashukuru na nafurahi ni kuona familia yangu au mzazi wangu mimi anaishi kupitia mimi. Kwanza niliona kama ni surprise, unajua kipindi nipo Coast alafu imeitwa timu ya taifa.
Alafu mimi ndo mara yangu ya kwanza. Yaani nakuja Dar mimi hata hoteli kopo sijui, ilikuwa tunakaa Transformer. Ilikuwa sijui hoteli, kwa nilikuja na kumbuka kipindi kile kwa niliitwa mimi na Kado. Kwa nilikuja mimi na Kado. Hoteli sijui sababu ndo mara yangu ya kwanza. Nitafikia wapi? Kweli nikaenda na Kado, nilifurahi na ikatokea tu kwamba nimesafiri na timu na nikaenda nikacheza mechi ya kwanza Namibia. Basi nikaona kwamba kidogo ndoto yangu kweli kwanza mpira unaanza kulipa.